Mshindi wa KO katika raundi za mwisho, niambie unajisikiaje na ulimtayarishaje kwa ajili ya hiyo KO?
Huyu nilikuwa nataka nimpige toka raundi ya kwanza, lakini nikaforce, nikaona imeshindikana. Nikaamua kumwacha kwa kutumia mchezo ambao nilifundishwa na master wangu Kinyogoli pamoja na timu yangu pamoja na Captain Kugwa, timu Jima Master Kinyogoli. Kwa hiyo nilikuwa nampiga kitekniki, nilikuwa namwangalia ili maji aingie kwenye 18. Lakini namshukuru Mungu mitego nilikuwa naitega ikanasa kweli, lakini nitajaribu kuforce raundi mitatu nikaona ngumu. Nilikuwa watu wengi Mexico, si Mexico, mwenye nishatrain kwa Mexico sana sana. Kwa hiyo najua akili yao ni nini. Kwa hiyo raundi yao ya kwanza na pili zinakwenda kwa nampiga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kanibariki, raundi ya 9 kakukaingia kwenye 18 kwa taka mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi. Na ugumu wake wanasema kama ulivyosema Mexico wagumu, wabishi, wanapenda kucheza karibu. Ulitumia jab yako na 1-2 kumweka mbali. Nieleze kidogo.
Ya ni jambo Mexico na ugumu, na bila kujitumia jebu nisingempiga. Kwa sababu jebu ilikuwa nampoteza malengo yake, jipanga nampoteza. Na yeye ni mtu wa kuforce kuingia ndani. Lakini namshukuru Mungu kwamba nimemcontrol fresh kwa sababu mazoezi niliyotrain imekuwa vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi. Ulikuwa muda kidogo toka umeingia ulingoni. Ulijisikiaje leo baada ya kurudi ulingoni na mategemeo yako ni yapi?
Kwanza nimewashukuru pia Azam TV na pia nimewashukuru pia Mo Boxing kwa kuniandalia pia Just Fit, kwa kuniandalia pambano zuri kama hilo ambalo la kimataifa ambalo nilikuwa naomba siku zote kwamba ni leteni mzungu shapiga kutoka kwa Waswahili. Lakini naona Mwenyezi Mungu asikia kilio changu na nimeshinda fresh na tunaendelea mbele, haturudi nyuma, tunasonga mbele sasa hivi.
Sasa umeshaonja maboksa wa nje, ushaonja level za kimataifa. Unataka nini sasa? Mwaka 2 unamaliza mwaka huu, mwaka ujao ni wako, unasemaje?
Napenda kwanza kuomba uhai, Mwenyezi Mungu atuzidishie uhai mpaka mwaka ujao ufike, na siku zote tunafanya kazi. Sio kama sisi ni mabondia, kazi ni kupigana. Kwa hiyo sisi ukileta kazi tunafanya, kwa sababu ndio kazi tuliojichagulia kufanya. Kwa hiyo sisi mazoezi ni kama shule. Ya, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vitu kuja mbele tutavipokea jinsi vinavyokuja.
Tukiongea kuhusu event nzima kwa ujumla, Mo Boxing ameingia kwenye boxing, alikuwa kwenye mambo mengine lakini sasa kwenye boxing. Unasemaje kuhusu pambano zima, matarisho, walivyokuheshimu vipi, wamekutreat vipi, ilikuwaje?
Nashukuru kwamba Mo Boxing wameona mimi kwamba naweza nikafight kwenye pambano nikafungua mimi, na mimi sijawatendea unyonge au sijawatendea vipi ndivyo sivyo. Nimeamua kuwafungulia Mo Boxing kwa KO kali. Kwa hiyo nimewakaribisha vizuri na wamenipokea mabondia vizuri. Tunachoendelea kwamba tuendelee tunabondia Bongo, tuendelee wa Tanzania na nchi tofauti, tuendelee kupambana zaidi na zaidi. Ili tumeona tusimkatishe Mo Boxing, tusimkatishe tamaa. Kwa hiyo namshukuru sana. Nashukuru pia wote waliodhamini KCB Bank, Just Fit, Azam TV na vyombo vya habari vyote. Nashukuru Tanzania nzima na kwa ujumla.
Watanzania unawaambiaje wapenzi wa boxing wa ndondi?
Naambia Tanzania wape kuniombea dua mtoto wao, mjukuu wao, mdogo wao, kaka yao kwamba niendelee kufanya vizuri kama siku zote wanavyoniombea, kama walivyoniombea pambano hili. Waendelee, wasikate tamaa, na mimi nitazidi kuwalizisha na kuwafanyia wanachokitaka.
Asante sana.
Tuko pamoja.